Shule iko katikati pale Makupa.
Mhm.
Hapo kuna maandamano ikiendelea, wanarusha tear gas.
Mhm. Mm.
Wakirusha tear gas, watoto wengine wako na asthma, hawezi kupumua, hapa wanapata shida.
Mhm. Eh.
Kisha Tuesday na Thursday watoto hawaendi shuleni, wako nyumbani.
Mm.
Wameconfuse, watoto hawasomi, madarasa hawaendi, shule hawaendi, wote wako nyumbani. Sasa ningependa kuomba rais wetu wa Kenya, hatutaki vita sisi kwa wananchi, tunataka tu amani.
Eh. Eh.
Ningependa kushukuru wananchi, hatutaki vita sisi, tuko amani. Ningependa kumwambia wananchi wakuwe na amani, ila hao ma Gen Z wanang'ang'ania.
Mm.
Kuna wengine wanasoma shule, wanasoma university, kisha hawana kazi, wako nyumbani. Wakimaliza certificate yao wakipeleka kwa ofisi, watu wanaangalia kichwa ya tupwa, hakuna mtu anaingia.
Mm.
Kisha sasa hao wanang'ang'ania maisha yao, sio kwa ubaya. Ningependa kumwambia rais wetu wa Kenya aangalie nchi yake, nchi isiharibike, maanake sasa hivi tukiendelea nchi itazidi tu kuharibika. Kazi hakuna, kote sasa hivi kumefungwa juu uwezi wako, wakiingia hasara ni ya nani?
Mm.
Yetu. Sasa ningependa kumwambia rais wetu wa Kenya aangalie wananchi na asikize wananchi. Wao ndio wamemweka huko na wao ndio wanaweza kumtoa.
Mhm.
Tafadhali sana namuomba asikize watu kwa makini. Hatutaki mengi, ila tunataka amani kwa nchi. Sina mengi la kusema, asante.
Haya.